Alikuwa very bad kwa madawa na wizi. So tukawa group moja na Soja. Hapo ndo nilipanda bangi Solai. Nadanganya mamangu hii ni mboga. Mama anisaidia kupalilia. Mungu abarikiwe mama.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen. Vile ambavyo unashika huu mkono umekula kashiba kabisa. Nashukuru Mungu wewe ni mchungaji, vinginevyo ungekuwa kule mitaani ushike mtu hivyo hawezi akajitoa.
Thank you. Yeah. Yeah, kweli eh?
Karibu sana. Hali yako vipi?
Yeah, tunashukuru Mungu.
Mhm.
Swahili au English? Any?
Ah, Swahili.
Swahili eh?
Aha.
Yeah, nashukuru Mungu ametusaidia.
Naam.
Tunashukuru kwa amani ile iko Kenya.
Mhm.
Watu wa kutarajia is miracle.
Aha. Ni kweli.
God is good.
Wengi walikuwa wanaona kama labda kutakuwa na changamoto, lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
Wakenya wamekomaa, wamegrow.
Aha. Amen. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante.
Msalimie mtazamaji wa Voice of Victory kabla tuingie katika ushuhuda wako.
Ni mara ya kwanza kuwa Voice of Victory TV.
Naam.
Number one, nashukuru. Asante Brother Francis kunialika.
Naam.
Na asante mtazamaji popote ulipo kwa kutune in kwa hii channel kuwatch kipindi hiki. Naamini kwa ushuhuda wangu Mungu atakusaidia, atakuokoa pia, atakukomboa, hana upendeleo. Nashukuru sana kuwa hapa.
Amen.
Thank you.
Wajua hujajitambulisha, hujamueleza mtazamaji labda jina. Kuna yule anaona hii sura kabisa anaijua.
Ya najulikana kiasi, especially kwa Coast hapa.
Naam.
Naitwa John Masinde, nimeokoka. Niliokoka mnamo tarehe 22 Jumamosi mwaka 2001 hapa Mombasa tu, sehemu za Bombolulu.
Aha. Yaani unakumbuka mpaka ile tarehe na siku.
Ya watu wengi wanajua siku ya kuzaliwa na wanaisherekea, lakini hawasherekei siku ambayo waliokoka.
Mhm. Kweli. Aha.
Sasa mimi husherekea mbili, ile nilizaliwa physically na ile nilizaliwa mara ya pili, na ironically zote hufatana.
Aha. Ya kuzaliwa. Aha. Mara ya pili. Ah, ziko kwa siku.
Nilizaliwa 21st February na mwili huu, kazaliwa tena kuokoka 22nd February.
Aha. Mhm. Aha. Kwa hiyo zote zinafuatana. Ukitoka kwa hii siku moja inaingia kwa nyingine.
Nakata keki zote tu. Ni vizuri kusherehekea the day Christ aliingia kwa maisha yako, ni muhimu sana.
Aha. Amen. Wow. Karibu sana katika studio zetu tuweze kupata ushuhuda wako. Najua Mungu amekutoa mbali sana na utakuwa ukieleza mtazamaji, na kuna yule ambaye atakuwa akitiwa nguvu sana.
Yeah.
Tuanze kwa kujua Apostle alizaliwa sehemu gani na maisha yalikuwa vipi wakati ambapo anazaliwa pale akiwa kijana mdogo. Japokuwa bado naona bado wewe ni kijana.
Hatuzeeki bana.
Lakini wakati ule ukiwa kijana mdogo ilikuwa vipi? Maisha yalikuwa wapi?
Nilizaliwa mnamo tarehe 21
Mhm.
mwezi wa pili mwaka 2080 katika mtaa unaitwa Kivumbini, Nakuru.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa leo Nakuru ni mji, it's a city, tumepanda level.
Mhm. Imekuwa city. Niliona juzi juzi ilipewa city.
Nilizaliwa pale kwa jamii ya Wakristo.
Mhm. Mhm.
Babangu alikuwa Reverend Kasisi chini ya Baptist Churches.
Mhm. Ah, mchungaji. Mhm. Mhm.
Alifanya sana chini ya pia kina Bishop Maisha miaka ile.
Mhm. Mhm.
Alikuwa pia anafanya kazi kwa Municipal Council of Nakuru wakati huo, sasa ni county, siku ilikuwa municipal.
Mhm. Mhm. Aha.
So alikuwa akifanya kazi na pia kazi ya Mungu at the same time kama Reverend.
Mhm. Mhm.
So nilizaliwa katika familia ya watoto 6, mimi ni watatu.
Mhm. Aha.
Boys watatu, wasichana watatu, ila mmoja ashafariki, so tumebaki watano.
Mhm. Mhm.
So huko ndo nimezaliwa, natokea Nakuru, ila kwa sasa nimeishi Mombasa yaelekea miaka 21.
Aha.
So nashukuru.
Na maisha yalikuwa vipi pale mkiwa hao watoto sita? Maisha yalikuwa mazuri ama yalikuwa vipi?
Maisha yalikuwa mazuri, nakumbuka.
Mhm.
Hatukuwa na uwezo mkuu, familia haikuwa tajiri vile, lakini ulikuwa na uwezo wa kumudu masuala muhimu, basic needs ya maisha.
Mhm. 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 Mhm.
Hatukuteseka.
Mhm.
Na Nakuru was one of the best places mtu anaweza ishi.
Aha.
So namshukuru babangu na mama, maisha ambayo alitulea, especially ya wokovu tukiwa wadogo.
Mhm. Mhm.
Mimi nililelewa sana Sunday school. Nilikuwa mtoto wa Sunday school Baptist.
Kama ni mtoto wa mchungaji pale ukosi kanisani kabisa.
Kwanza anakupa shilingi 1 ya kutoa sadaka.
Aha. Aha.
Alafu anafuatilia kwa Sunday school teacher.
Kama ulitoa hiyo moja ama ulienda ukabadilisha?
Anauliza, John alikuja Sunday school eh? Alitoa sadaka? Ah, nilimwona akitafuna sweet.
Aha.
Anajua sadaka ilinunua peremende.
Ndio hiyo haikutolewa ililiwa.
Unachapwa kweli.
Aha.
Hiyo miaka ilikuwa hivyo siku ile, kiboko.
Aha. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo basi ukiwa kama ulikuwa umewekwa kwa hali hiyo, lazima ulikuwa mtoto mzuri sana ukiwa mtoto mdogo.
Yeah, very good. In fact, nilikuwa favorite wa babangu kwa sababu ya akili.
Aha.
Mimi na akili, yani nikisoma kitu sahau.
Aha.
Hiyo ninashukuru Mungu, ni kama kipawa.
Aha.
Nikisoma tu hivi tu kama hii niandike tu kitu ambacho nisome basi.
Aha.
Mwalimu class teacher alikuwa akiambia mzazi wangu, ningekuwa na watoto kama Masinde watano kwa darasani, ningekuwa mbele sana.
Kazi yangu ingekuwa rahisi sana.
Yeah, it was very bright. So my dad alinipenda. Hakuwa na uwezo vile wa kifedha, lakini alitaka sana nisome. Alitaka sana niwe dokta ama wakili. Alitaka sana. Hata mpaka leo hii. By the next year nasomea law.
Aha. Sheria tena wache uchungaji ama?
International law. No, siachi.
Aha. Ni vile tu kuongeza masomo.
Yeah, side tu kwa raha zangu.
Aha. Aha. Kwa hiyo ukiwa ile ari ya kupenda masomo tangu ukiwa mdogo bado ipo na inaendelea.
Yeah. Yeah, ipo.
Aha.
Dunia mahali tulipo saa hii, it's good to know.
Mhm.
In fact, kati ya vipengele vya sheria ya Kenya ni it's your right to know, right to information.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Upate kunywa.
So, ni vizuri kusoma.
Aha.
So ina support usome.
Mhm.
Na hamna age ya masomo.
Aha. Na sasa kama baba alitaka uwe mambo yote haya, wewe na yeye tena ikaja ikawa vipi? Kwa sababu leo hii wewe ni kitu kingine tofauti, kumaanisha kwamba lazima ilifika mahali ukaenda njia ya kando.
Sasa ya kuna time tuli act ile prodigal son parable ya Yesu, na mimi ndo nilikuwa prodigal son kwa kanisa Baptist kule Solai Nakuru.
Aha.
So maana tulikuwa na shamba Solai, so nilikuwa nafanya kazi babangu mjini, Friday anakuja Solai. So Solai ndo kulikuwa na makanisa Baptist mahali alikuwa pastor. So I remember hiyo time tuka act prodigal son, mwana mpotevu vile alipotea.
Na wewe ndio mwana mpotevu sasa.
Mimi ndo nilikuwa actor mwana mpotevu.
Aha. Aha.
By the way, mimi ni actor mzuri sana. Yeah,
Hata kwa kukuangalia unakaa actor mzuri sana. Wakati huo ukiwa umri wa miaka mingapi?
alikuwa mdogo, hata nina picha kwa Facebook nikiwa kijana kadogo tu hivi.
Aha. Mhm.
So kipawa changu cha kuhubiri kilijulikana wakati ule. Kuna tamaduni moja ya makanisa ya Baptist, wao hukuza watoto. Sunday school zao wanazipatia sana kipaumbele, kukuza zile talanta. So hapo ndo kipawa changu cha kuhubiri kilijulikana.
Aha.
So nikaanza kuhubiri nikiwa class 6, 7. I remember nikiwa class 8 wakati wa lunch time ningekusanya wanafunzi kwenye ukumbi wa shule.
Aha. Hiyo ni class 8 sasa.
Yeah, nikiwa class 8.
Aha. Na ulikuwa tayari umepata ushawishi.
Yeah. Yeah, hiyo ilikuwa 19 what? 1990, 1996.
Mhm.
Solai, shule inaitwa Jamhuri Primary School.
Mhm.
So nilijulikana kama pastor.
Aha.
So shule watu wangeniita pastor, hata walimu.
Aha. Aha.
So kuna kitu tu kilitendeka wakati nilikaribia kufanya mtihani wa form 4.
Aha.
Tulipashwa tohara kwa tamaduni za Kikikuyu.
Mhm.
This is how they do it.
Mhm.
Maana Solai the dominance ni Wakikuyu ndio wengi kule. That's why najua Kikuyu fluent kuliko Kiluya.
Aha. Kiluhya ndio lugha ya nyumbani lakini ile hauelewi.
Kiluya nasikia vizuri.
Kikuyu ndio Mhm.
Maana tulizaliwa Nakuru. Hatukuwahi lelewa Uluyani.
Mhm.
So sisi sote hata ndugu zangu tunazungumza Kikuyu.
Mhm.
Kikuyu, Kiswahili, Kiingereza. Kiluya unaweza sikia lakini huwezi jibu vizuri.
Mhm.
So hiyo tamaduni ile ilifanya kidogo nikarudi nyuma kwa mambo ya wokovu.
Mhm. Hiyo sasa ni ukiwa darasa la 8 sasa.
Nikiwa class 8 ya.
Mhm.
So nilipoingia form 1, hiyo ilikuwa 1997, shule ya Afra High School. Nakuru, iko pale Nakuru Shabab.
Mhm.
Hapo ndo nilikuwa form 1 first term.
Mhm.
First term nilikuwa number 1.
Mhm. Mtoto mwerevu kweli kweli.
Kwa mrefu sana. Ah, mimi sijai kuwa number 2.
Aha.
Number 2 kufanya nini bwana?
Aha. Wajua wengine bwana tulikuwa pale nyuma tunashukuru tu.
Kwa nini uwe number 2 bwana? Brain ile ile.
Aha.
Mwalimu ule ule.
Mhm.
Time ile ile. Vitabu zile zile. Kwa nini uwe number 2 bwana? So nilikuwa siku zote number 1 mpaka leo na result slip zangu. Form 1 second term number 1, bado third term number 4.
Nini kimefanyika hapo that time?
Nikawa number 4. Sasa shule yote ika protest bwana. Masinde amekuwa number 4.
Aha, na si kawaida yake, tunamjua yeye ni number 1.
Alafu unajua kwa accent ya Wanyore, unajua clan za Waluya, babangu anatoka kwa Wanyore, the Banyore in Vihiga. Sasa kwa accent ya Wanyore nafaa niitwe Osinde. Okay.
Osinde.
So nilipokuwa naingia class 8 ile unatafuta ile index number, so unaandika jina ndio index number ije. Nikabadilisha jina langu nikaitwa Masinde. Nilipenda Masinde kwa sababu ya Masinde Muliro wakati wa 90s.
Aha. Wakati ule alikuwa amevuma sana.
Yeah, Masinde, so I really liked Masinde Muliro. Na pia shuleni nilikuwa napenda sana mambo ya debate club, kudebate, I really liked it. So nilijulikana sana Afra High School, huo muhula wa kwanza na muhula wa pili, kwa sababu ya hiyo jina pia na uwerevu.
Aha.
So kila mtu pale, hata walimu wakauliza, "What happened to Masinde? Mbona ukawa number 4?" So jibu ilikuwa rahisi. Mtaa ambao tulikuwa tunaishi unaitwa Nakuru Press pale Nakuru mjini. Kuna mitaa kadhaa pale, so tuliishi mtaa unaitwa Nakuru Press. So nilikuwa na marafiki pale na wakumbuka vizuri sana kina Edgar na jamaa mwingine pale. Hiyo ndo mara ya kwanza niliona bangi.
Bangi umeiona ulikuwa Ni kwamba wao walikuwa nauza ama ilikuwa vipi?
The first time, yeah. Hey. No, ilikuwa tunaita peer pressure kwa lugha ya masomo, lakini kwa lugha ya Kiswahili tutasema tu ni marafiki.
Aha.
The word peer means ile friendship, ile association.
Wale marafiki.
The pressure ni ile aidha inakuinua ama inakushusha, inakuharibu ama inakutengeza. That's why we add pressure kwa peer.
Aha.
In other words, unaweza sema bad friendship ama good one.
Aha.
So there's good peer and bad peer. So hapo ndo mara ya kwanza nakumbuka Nakuru Press kwa vijana pale kama wanne na wakanipa bangi. Ambia piga pafu mbili bwana.
Ukipiga hiyo utakuwa mambo yatakuwa sawa sawa.
Wakanishawishi bwana, nikachukua. Nikapiga ya kwanza, kaambia afungia moshi. Unajua unavuta alafu unafungia ndani. Si advise mtu kama unaanza ufungie. Kafungia, ayatoa sasa, weka nyingine. Fungia. Weka ya tatu. By the time maliza ya tatu, ground ilikuja mpaka hapa. Nikaanza kutembea nikiinua miguu.
Kuona kama imeinuka kabisa.
So hiyo time, sababu nimejoin form 1 Afra High School, babangu alitaka nikae naye Nakuru. Hao wengine wote walikuwa Solai.
Boarding.
Ni kama kilomita 62 toka mjini kwenda Solai.
Ah, kumbe.
So mimi na ndugu yangu mkubwa tulikuwa tunakaa na babangu mjini. Yeye alikuwa mechanic, anasomea mechanic na mimi nilikuwa shule. So nikaenda nyumbani, kuna ile sufuria ndogo tulikuwa tunapikia ugali kwa kawaida. Nikaangalia na macho ya bangi. Nikaona hii ni mchezo hii. Nikaenda kwa jirani nikaomba ile sufuria kubwa wapikia githeri. Kabandika ugali bwana. Unajua ugali ya kule ugali.
Wakati huo bado uko peke yako, mzee hajarudi nyumbani.
Babangu alikuwa kazini. So alikuwa anakuja jioni. Sasa siku hiyo ilikuwa weekend.
Aha.
So nikapika ugali bwana. Babangu akaja, akaangalia, hiyo ilikuwa 1997.
Aha.
Akaangalia akafikiria labda kuna wageni, so hakuniuliza.
Sababu ile sufuria.
Kaka ugali pale na mboga, tukaanza kula bwana.
Aha.
Babangu anaangalia tu, anaona hii si kawaida hii. Nikakula ugali. Wajua bangi inategemea umeivuta kivipi. Kuna vile unaweza vuta inaenda na mood. Kuna vile ukivuta inakuonyesha tu kukula.
Aha. Yaani ukiona tu chakula tamani ukule kabisa.
Kuna vile unaweza vuta tu inakwambia tu nyamaza. Kuna vile unaweza vuta tu inakwambia angalia mahali pamoja. Yaani umeangalia tu mahali pamoja ubadilishi. Kuna vile unaweza vuta inakupa tu uoga tu.
Yaani unaona mtu ana wasiwasi tu.
Hata kama uko Karura Forest peke yako saa 8 usiku. Kuna vile unaweza vuta unaona ma GSU anakuja na mabunduki na hakuna mtu.
Aha.
So nilikula ugali, babangu ananiangalia hivi.
Mzee bado haongei, anaangalia tu kijana hapa.
Akaniuliza na ukuli na mboga? Nasema oh, nageukia tena mboga.
Ah, ulikuwa hata umezisahau.
Unasahau story ya mboga bwana. Unakula ugali kavu na ikunyongi. So pale ndo nikaanza tabia zingine zinazoambatana na, unajua madawa kulevya na pia pressure haiji peke yake, inazalisha vitu vingine ndani. Ni kama vile mlevi. Huwezi ukawa mlevi na usiwe pia na makahaba. It goes together.
Ni kweli zote zinaenda sote pamoja.
Yeah, that's where you find ulevi Ukosi pia women there, ukosi brothels ziko pale, you know brothel, eh?
Kweli.
Ukosi hizo. So kuna vitu huambatana na, ni kama vile usingizi, kuna vitu vinaambatanaga na usingizi.
Usingizi, ndoto lazima utazipata. Kwa hiyo sasa ukizama kwenye madawa, wanawake kule, kwa ulevi, kila kitu.
Hata ndoto haina shida, maana ndoto ni usingizi. Na nasema kuna vitu wa company usingizi, ndio maana tuna bedroom. Hata manyumba ni single room, unaekaka pazia. Kuna vitu hufai watu wakuone sasa umelala. Kwa mfano kujikuna ovyo sehemu ambazo hufai kujikuna.
Kweli.
Kuachilia masauti zingine ambazo watu hawafai kusikia. Maana inaitwa bedroom. So kuna vitu ambatana na nini? Na madawa kulevya. Kwa mfano dawa kulevya si kama sigara. So haiji kwa rahisi. So utaiba kama una mapato. Wewe ni mwanafunzi tu, vijana wa mtaani pia ni vijana wa mtaani. So hatukuwa tu wavuta bangi, ila pia tabia zingine zikaanza za wizi.
Na hii siku ya kwanza mzee hakujua kabisa kile kilikuwa kimeendelea.
Alianza tu kushukushuku tu, anauliza majirani, anakuwa confused, maana hajanijua hivyo.
Na haja kuona kabisa ukifanya.
Hajanijua hivyo, so hangeweza tu kuconclude first day ya kwamba huyu jamaa yuko peke yake. So alijipa time tu. Si nakwambia alikuwa mhubiri. So alikuwa na ile hekima tu ya kuongoza watu. So pale nakumbuka nikarudi shule muhula wa tatu, ule muhula wa tatu kwa mzuri sana kwangu, ndio maana nikawa number 4. Unaiba textbooks, unauza, kuchangiana kununua bangi, baiskeli ya wanafunzi kiwekwa hapo tunachukua.
Wakati huo sasa ushaanza haya. Unaenda unauza.
Tunauza, tunanunua bangi. So hapo ndo babangu aliitwa, akaambiwa shuleni, huyu jamaa kuna vitu anafanya. Nikawa pia hata natafutwa Nakuru sana, nikatafutwa hata na polisi.
Au tayari kile ambacho unafanya sasa ushajulikana kabisa.
Yeah. So babangu alipojua alinipiga sana. Unajua kila mzazi anapopeleka mtoto shuleni anafanya kitu kinaitwa uwekezaji, ana invest.
Kwa huyo mtoto.
Hakusomeshi tu kwa sababu ni jukumu la mzazi. You know the way people think. Ah, ni jukumu yako kunisomesha bwana.
Wacha nipeleke shule, mimi nataka nisome.
No. The primary reason mwanafunzi anaenda shule from nursery mpaka amalize, na mzazi ako tayari kuchukua mkopo kwa sako, anauza shamba, anakopa pesa mtoto asome, anawekeza. Ndio huyo mtoto in future ataweza kumfuta machozi, atakuwa hope yake, ataweza kufanya vitu ambavyo huyu mzazi alishindwa kufanya alipokuwa umri wa mtoi. Ndio maana mtoto akiacha shule, ama awe mwizi, awe mkora, muuaji, mzazi huumia sana. You understand?
Kwa sababu anaona ile investment yake yote alikuwa ameweka imepotea.
Yeah. Yeah, babangu aliniambia, nakumbuka, aliniambia anatamani sana kwa mara ya kwanza kwa familia yetu kuwe na mtu alimaliza shule akaenda chuo kikuu. Akaniambia mimi sina hela, mimi si tajiri, lakini naamini Mungu, na hii kitu kidogo nafanya tu kikazi, utasoma uende shule
Na wewe ndio huyo sasa umegeukia mambo ya bangi.
uwe mhubiri wa kimataifa. Mimi nahubiri na baiskeli. Wakumbuka baiskeli ilikuwa inaitwa Raja.
Zile za kitambo naziona sana.
Waluya walipenda sana Avon the Roadmaster, unakumbuka?
Nazikumbuka sana. Nilikuwa naona babu yangu.
Kama ukumbuki wewe ulizaliwa juzi bwana.
Nilikuwa naona babu yangu alikuwa na kamoja pale.
Baiskeli Atlas. Babangu alikuwa ananibeba na hiyo bike, tunaenda kupreach. So ananiambia utahubiri kuniliko na utakuwa mtu wa maana kuniliko, soma. So alikuwa ananisomesha kwa sababu ya hiyo hope. So nilipoacha shule nikaanza vuta bangi.
Kwa hiyo sasa imefikia mahali mpaka sasa umeacha shule kabisa.
Babangu alinipiga bwana. Huwa nakumbuka ni kama leo. Alinipiga sana.
Baada ya yeye kuitwa shuleni.
Aliposhindwa cha kunipiga nacho, alichukua redio. Unajua kuna Mluya ana redio.
Tena wanazipenda sana sana.
Ukipata Mluya ana redio, si Mluya ule. Alizaliwa mtaani tu.
Wao wao mtaani.
Wa mtaani hapa. Nakwambia babangu alinipiga bwana.
Kwa hiyo sasa ameamua.
Nilivuja damu uso. Nina maalama ya babangu kwa mwili. So nikakimbilia kwa mjomba wangu, uncle yangu akaniambia, John, the only way naweza kusaidia, rudi ukasome. So nikakimbia maana polisi wananitafuta. Sitaki kurudi shule, marafiki, ile pressure ishaniingia.
Bado sasa umeingia kwa bangi kabisa.
Sitaki kusoma tena. Nishabadilika kabisa, si yule John msomi. Hata walimu walishtuka sana. Nikatoroka nikaenda Solai. Solai ndo niliharibika kabisa. Mama aliniita.
Sasa umemwacha baba mjini ukarudi kule ambako kulikuwa na wengine.
Yeah, mamangu aliniita nakumbuka 1998. Akanambia, John, mimi nafanya vibarua ili usome. Akaongea hata na shule moja pale ilikuwa ishaanza 1998, nirudie form 1, ni repeat, nisome. Ndo niliharibika kabisa, nikapata marafiki wabaya.
Mimi nilipanda bangi Solai.
Sasa ile ya kuvuta kule nje umeamua sasa itoshi. Ukaamua upande yako.
Hey. Sasa nilikuwa na marafiki pale Solai, nakumbuka Soja. Alikuwa anamta jina la mtaani Soja. Soja leo ameokoka. Kwa hiyo group yote nilikuwa nayo, kuna vijana wawili tu, Soja aliokoka. Njuguna ndo ako hai leo lakini hakuokoka. Yeye ulewa mbaya sana.
Bado yuko kule amezama.
Kwanza akilewa unaweza fikiria ni robot inatembea. Yaani ile unalewa mpaka pombe na kukausha mwili. Mtu akikuita Francis, inabidi ugeuke kama robot.
Yaani ugeuke na mwili wote.
Unageuka bure. Hiyo ndio.
Hey.
So Soja aliokoka today ni mchungaji Lower Solai kule Solai, ni pastor kwa church moja pale. So Soja alikuwa very bad kwa madawa na wizi. So tukawa group moja na Soja. Hapo ndo nilipanda bangi Solai. Nadanganya mamangu hii ni mboga.
Na sasa umeanza vipi hii ka process ka kupanda?
Nilianza tu, si already nilikuwa nishajua bangi. Alafu sasa nishaenda mashambani Nakuru kule, pata shamba ni ya mahindi, shamba la mahindi, kuna machungwa pale.
Ushajua kuvuta kabisa.
So unapanda tu kule ndani ndani, unapanda in different places. Mmea wa bangi. Panda bangi kwambia. So mama namdanganya hii ni mboga. Sasa mama alikuwa anashangaa hii mboga tutakuja pika lini mboga?
Sasa naamini kabisa kwa sababu yeye hajui mambo ya bangi.
Naambia mama relax, tuliza boli. Mama anisaidia kupalilia. Mungu abariki mama. So one day wakati polisi walikuja kututafuta mimi na Soja, kuna wizi ilikuwa imefanyika hapo Solai na bangi, hizo stories za bangi. So jirani akaambia mama, mtoto wako ajua anapanda bangi, hata anatafutwa kama Soja huyo kijana. Mama alinitafuta kwa shamba ya mahindi akanipata. Mamangu alilia, mama alilia sana.
Bado uko kule unapalilia palilia huko.
Alishika tumbo hivi. Akasema, John, wewe ulitoa kwa hii tumbo, polisi wako hapa kuchukua. Kimbia.
Sasa hiyo siku ndio mama amejua kwamba kumbe ni bangi imepandwa hapa.
Mama ilikuwa 1997, 1998 mwezi wa 6. Mama alishika tumbo akanambia, kimbia nisikie ulishikwa, lakini sione kwa macho.
Nisione kabisa, wewe kimbia tu.
Mazenge kwa babangu bwana, angewambia kujeni niwaonyeshe mali huyu. Ndio huyu. Naona ukiona mtu anachezea mama ni mjinga. Mtu anachezea mama si mtu mzuri.
Sawa, zile huruma za mama.
Mama ni mama bwana. Kimbia. Nilikimbia Francis, nilitembea 62 kilomita kuanzia Solai mpaka Nakuru town. Nilifika saa 8 usiku.
Na bado kichwa kibangi imejaa kule.
Nilikimbia kwa maneno ya mamangu na moshi ya bangi. Nikafika Nakuru. So ndugu yangu kwa ufupi, ule mkubwa alikuwa anafanya kazi Toasty Bakery pale Nakuru. Nikakarakaa naye kidogo pale, alafu nikahepa tena. Nikaenda Kitale. So Kitale ndo niliharibika kabisa. Nilikaa Kitale mpaka mwaka wa 19 mpaka 2000 bila kuja Nakuru. Kwa ufupi,
Baba ulimwacha kule mjini, yeye hata hajui kijana alienda wapi.
between 1998 na mwaka wa 2000 nilikuwa nishatembea town 11 za Kenya.
Town 11.
Town 10 za Kenya bila makao. Wajua rasta, nilienda Kitale nikawa rasta kabisa.
Kwa hiyo wakati huo pia ulikuwa umefuga zile rasta kabisa.
Si nyingi, lakini nilipenda rasta sana. Dini ya rasta, nikastudy rasta. Kuna kitabu kinaitwa Bob Marley Biography on Rasta Movement. Kinahusu itikadi na beliefs na filosofia ya rasta. So nilipenda sana rasta. Hakuna mtu leo ananishinda ku dance rhythm ya reggae.
Ulikuwa ushazielewa. Ukiongeza na bangi kidogo.
Alright, nilipenda sana Bob Marley na sera zake, nyimbo zake, philosophy yake. I really liked it those years. So Mombasa ikawa town yangu ya 11. Nakumbuka nilifika Mombasa, nimefupisha tu story, kuna vitu siwezi kusema.
Kwa hiyo Zizi, ukiitoka katika town moja naenda pale bado unafanya ule uhalifu na bangi zako na hama katika nyingine.
Hakuna watu wana umoja kama marasta. Wacha ni umoja wa Kristo ni fake sana. Ya rasta. Wale jamaa wana umoja bwana. Nakwambia.
Wakiwa wameshikanishwa na bangi.
Mimi naangaliaga hivi anasema Wakristo wengi wanafiki sana. Wala watu saidiana. Unacheki hiyo story ya siku nyingine. So Rasta wana motto, inaitwa motto. Motto kwa Kiswahili nini? Tulikuwa shuleni motto, MOTTO.
Moto nadhani tu
Ni nini kwa Kiswahili?
ni kama tu kauli mbiu tu.
Wewe ndio Mswahili bwana. Kauli nini? Ah, sikuwezi.
Kauli mbiu tu.
Ati kauli mbio. Kauli mbiu.
Naam.
Francis, wewe unajua Kiswahili. So they have one motto. They say Rasta never die. Jah lives, Rasta never die. It simply means if you are a true Rasta, you can go anywhere. Bora unajua salamu zao, umoja wao, filosofi yao, na unajua kuvuta weed yao.
Kupiga hiyo pafu wanavyosema pale.
Nilikuja Mombasa na train. Nina cousin yangu ni askari, ni polisi. So nikuja kwake Nairobi. Wakati huo alikuwa amepostiwa Embakasi depot ya KPA. Ile dry port ya hapo. So alikuwa pale. Nikaja nikamwambia nimepata kazi Mombasa, nikamdanganya. Maana ningemwambia ukweli angekubali. Alikuwa rafiki yangu sana na ni cousin yangu. So nikakaa naye, yeye ndo alinitafutia nauli. Kanipea shilingi 400. Sio 400 nililipa train. Si SGR, siku hiyo SGR kwa hakuna.
Kale kakitamu na kaelewa sana.
Ile yenye ukifika after 6 months bado sauti iko kwa masikio.
Bado naisikia kelele kelele.
Unasikia nini kama bado uko ndani ya train. So nilifika Mombasa 201
Na Mombasa ndio unafika kwa mara ya kwanza ama kuna mtu wako?
mara ya kwanza peke yangu. Mimi sikuhitaji mtu yoyote ndo niende mahali. Hata leo imenisaidia. Unajua Mungu akikuokoa hakunyang'anyi experience. Ndo utakuja shuhudia one day. Ndio maana nina hizi experience zote today. Lakini mimi ni missionary sasa.
Vile tu ulikuwa unatembea tembea pia inakusaidia hivyo.
Hiyo ndio imenisaidia kutembea nchi nyingi sana za dunia leo hii kuhubiri. Yeah. Na huo ushuhuda huo. Nimeenda mpaka rehabilitation center zile kubwa sana za dunia. Kama ile iko Brazil kule nimeenda kuhubiri. So nilifika Mombasa 201 November tarehe 14. Ndio nilifika Mombasa mara ya kwanza. Nilikuwa nimebakisha shilingi 40.
Zingine zote umelipa nauli.
Nilifika around saa 3 na mchana asubuhi.
Usiku.
Katembea tembea Mombasa, nazunguka tu kufikia jioni sina hata shilingi.
Sasa utafanyaje?
So nikaenda pale Biashara Street nikakutana na kijana anaitwa Njuguna, alikuwa rasta. Njuguna nilimpata pale, tulikuwa naye Solai some years ago, najua hata wazazi wake. Yeye ndiye aliyenipokea hapo. Kimuujiza tu. Kanipeleka Kongowea. Alafu akanipeleka Bombolulu kwake. Alikuwa ndo ashaoa tu. So akanambia nitakurausha Kongowea, hapa ndo tunabangaiza. So my real life towards wokovu ambayo ikuonekana ni kama naelekea kuokolewa, ni kama naelekea kufa, ilianzia hapo. It was the darkest moment ya maisha yangu, na hapo ndo Mungu aliniokoa.
Pale ambapo umepelekwa sasa Kongowea.
So Njuguna alinipeleka Kongowea kwa soko. Kaniambia jioni hapa ndo tunabangaiziaga. Hapo unaweza bangaiza. Kaniintroduce kwa a few people pale kama Kamau, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kamau, kuna jamaa alikuwa Hassan, kuna Musa. Musa alikuwa kutoka Bungoma, lakini alikuwa amelewa sana madawa. Na few people hapo. So nikawa Kongowea from hiyo 201 tarehe 15 November. Nikawa mchukuzi Kongowea. Nimebeba mizigo Kongowea.
Pale kuwabebea mizigo.
Kama ulikuwa Kongowea 201, 202, 203, nilikubebea mzigo, nile huwezi kumbuka.
Wakati huo manake ulikuwa umefunga funga tu rasta.
Yeah, you can remember. Maana Joseph alipookolewa na Mungu akabadilishwa, ndugu zake hawakumkumbuka. That's my story. So nikawa mchukuzi Kongowea, nilibeba mizigo sana pale Kongowea. From Kongowea stage kwa makabeji pale ndio ilikuwa base. Mpaka stage ya lights pale, mpaka msikitini stage pale, beba crate za tomato. Yeah. So ghetto kadhaa nilizifahamu wakati ule. Kuna ghetto moja ilikuwa Bombolulu, Ziwa la Ng'ombe. Sasa pamejengwa magorofa. Huwezi kujua ilikuwa ghetto kitambo. Ile ghetto kubwa haijaibadilika ni ile ya Kisauni. Musa ndiye aliyenipeleka Kisauni. Kisauni kuna ghetto.
Kwa hiyo huko ndio sasa mnaenda kulala mkishatoka Kongowea.
Yeah. Kisauni ndo kuna ghetto kubwa pale inaitwa Uwanja wa Kishada. Naifahamu vizuri sana. Pale ndo nilikuta madawa ya kila aina. Maunga, shisha, hashishi. Kuna hashishi na shisha.
Tofauti ni gani kati ya hizo?
Kuna tofauti. Hashishi ni ile unaichemsha, unavuta ile ni kama ile mvuke ile. Utazikuta kwingi tu watu wanafanya.
Hashish iko kama plaster of Paris, it's waxy. Unachanganya na sigara ama bangi. Hata harufu yake ni tofauti sana na ile. Alafu unavuta. Ile ukivuta, my brother, ukiingia Kongowea, gunia ya viazi pale kwa waru, ukiangalia hivi unaona inaanza kureduce, inapungua. Wewe ndio unaiona hivyo, inakuwa kama mkate wa boflo. So
Yaani ukiinua tu tanyanyua mara moja kama ni mkate vile.
sasa hata ukibandikwa hivi watu ndio wanaona una strain, lakini wewe huoni. Wewe unatembea tu. Sasa umekula nini? Chapati choma. Tuko tunaita chapati choma, chapati chafua, chapati lowesha, chapati kojolea.
Hii kojolea ni ipi?
Ndio hiyo, is the same thing, ni lugha za mtaani. Yaani unaingia ndani ya kibanda restaurant ina inzi wengi kuliko customers. Yaani inzi wao ni wengi.
Na hapo sasa ndio unaenda kula sasa.
Menu ni moja, huna menu ingine. Unaingia pale na 20 bob ama 30 ama 40. Wala wanakukatakatia chapati, wanamwagilia supu ya ujinga ya maharagwe juu, sukumia hapo.
Hiyo sasa ndio chapati kojolea.
Sasa ile unakula unapata mguu ya inzi ndani. Kumaanisha spare parts hizo zingine zilienda wapi?
Shakula zingine.
So hiyo ni real life ambayo nilipitia nikiwa Kongowea na pale uwanja wa Kishada Kisauni. Nimelala mpaka juu ya nyumba pale Bakarani. Kila nikitaka kukumbuka mahali Mungu alinitoa, huwa naenda Kongowea ama Kisauni, naenda hapo Bakarani nione mahali Mungu alinitoa.
Uwanja wa Kishada kule.
So 2002 ilipoanza, nakumbuka nilibeba crate za tomato mbili. Nilibandikwa mbili. Huyo mwenye hizo tomato kanambia zinaenda sijui ni Kilifi, nipeleke pale stage ya msikitini. So nikapita hiyo ka stretch, nika stretch karefu sana. Nikasikia mbavu ni kama ili crack.
Na wakati huo bado ulikuwa kijana mdogo sana.
So yeah, nililia sana maana
Nadhani hata huko umefika 20.
marafiki zangu wote, kitu kikubwa tunaweza saidiana ni kuchangiana kununua madawa. Nothing else.
Mkutane mjue vile bangi mtanunua shisha hizo.
Yeah, na kubandikana mizigo kwa soko. Hamna kingine.
Huo ndio usaidizi tu, msaada mnapata.
Na siku zile simu zilikuwa hakuna. The last time nimeona wazazi wangu was 1998, ni kipindi kirefu. So nilienda pale Kongowea makaburini hapo. Kakaa hapo mpaka jioni. Ndo jamaa mmoja alikuja pale, nafikiri alikuwa polisi or something. Akaniangalia, nikamwambia mimi natamani tu nife niwe kama wa jamaa. Nikampea story yangu. Nikamwambia mahali niko sasa sina makao, nimeishi hizo miji zote, sina chochote. Sijui watu wetu. So hapo ndo mwanzo wa wokovu wangu ulianzia. Kesho yake nakumbuka mlevi aliniletea Bible inaitwa Good News. Ile not Good News.
Mlevi ametoka tu akaja akakupata pale.
Ile Gideon's Bible kale ka blue.
Kale kadogo.
Na ka kitabu kingine kanaitwa Living Bread. Akanipa. Hiyo ilikuwa mwanzo wa wokovu. Nilisoma ile vile vitabu, nikienda soko nabeba mizigo nasoma, nabeba mizigo nasoma mpaka nikaokoka hiyo 2002 tarehe 22nd Februari pale Bombolulu.
Na umeokoka vipi sasa? Ni kwamba sasa hiyo siku uliamua ukaenda ama ilikuwaje?
Nikisoma nililia sana hiyo siku nikisoma. Nilipata scripture nasema atakayeliitia jina la Bwana ndiye atakayepona. Nikalia nikasema Yesu niokoe. Na kama maji baridi hivi nikasikia amani ya moyo. Na kulikuwa na crusade hapo Bombolulu wakati ule. Nikahudhuria crusade ilikuwa imeletwa na pastor anaitwa Kaesa. Alikuwa ameleta crusade pale. So nikaokoka, alafu akanikabidhi kwa pastor alikuwa anaitwa Pastor Haron Kiriga. Leo ni bishop. Hata ana kanisa hapa Mikindani. Bishop Haron Kiriga na mke wake Pastor Salome Reverend. Hao wanafahamu story yangu sana.
Wewe sasa ndio umekabidhiwa kwa baada ya wewe kuombewa pale toba kwa ile crusade.
Ndo wazazi wangu wale sasa. Yeah, sasa wale wazazi wangu original wa wokovu na maisha kiroho ni Bishop Aaron Kiriga na Reverend Salome. Hao ndo walionipokea the way I am. Niliingia church mara ya kwanza na kinyasa na vest.
Vile tu ulikuwa unavuta bangi zako kule.
Ilikuwa ni church ndo imeanza tu. Kando hakuna mabati, juu tu ni roof, mbele pale altar mabati. So unaingilia anywhere tu. Ilikuwa pale ndo imeanza tu church tu pale, hakuna chochote. So Pastor Aaron alinipenda sana, wakanipokea na mke wake. Akawa kila mara na insist ukitoka Kongowea sokoni pitia hapa. Anafungua Bible ananifundisha. So nikapenda Biblia.
Nikapata pia Good News Bible.
Na bangi utaacha vipi? Kwa sababu najua ile addiction lazima ilikuwa imekuingia sana.
It's true. They say salvation is instant, but deliverance is a process. I don't believe that. Mimi ni testimony ya kwamba hakuna Mungu anaweza okoa mtu vile Mungu wa Israeli huokoa. Danieli alisema he delivers in a manner that no one else can. Okay? Deliverance yao ya kutoka kwa moto na tundu ya simba haikuwa process. It was instant.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Biblia inasema hakuna kitu Mungu hawezi fanya. Si ni kweli?
Kweli.
Nothing is impossible. So nilikaa kanisani 201 yote, no, 202 yote, 203. Walipohamia Mikindani 204, nikawafuata bado huko. So rehabilitation yangu ilifanyika kwa church. Nilikaa church, nikatoka kwa ghetto. So nilikuwa naenda Kongowea asubuhi nabeba mizigo, saa 6 soko ikifungwa, hizo siku soko ilikuwa inafungwa saa 6. Narudi kwa church.
Na ile kinyasa yako moja.
Yeah. Nilikuwa pia na trouser, ukicheck kwa Facebook utaona. Nile nimezima simu yangu, but check Facebook yangu John Masinde Ministry. Utaona mapicha yangu ya Kongowea. Nilikuwa na pia na trouser ya brown imefade, imeraruka raruka, na maslippers za blue zimechafuka sana, na ile vest ile. Hata kwa hiyo picha hao marafiki zangu wote hapo walikufa. 3 months yeah, walifariki.
Wale ambao ulikuwa nao wote walikufa.
Watu wengi sana walifariki Kongowea. Nilikuwa Kongowea 3 months ago. Nikasimama same place mahali nilikuaga. Nililia sana haki. Nikauliza watu, nani ako wapi? Musa ako wapi? Alikufa. Hassan ako wapi? Alikufa Mob Justice. Omari ako wapi? Pia alifariki. Kamau alipigwa risasi Kawangware.
Yaani ilitoka hapa kaenda mpaka jijini Nairobi.
Aliiba sijui nini pale kupiga risasi. So neema ya wokovu ilinishukia na namshukuru Mungu iliniokoa. Ningekuwa kama akina Kamau na kama akina Omari.
Sasa hivi leo wewe ni mchungaji tena katika ile ngazi ya kitume apostle.
Okay, vitu viwili vilifanyika. Pastor Aaron alinipeleka kwa Winners Chapel International pale Chuda. Nikawa niko chini yake, akawa mshirika, lakini naenda Winners. So Winners pale tukapata mafunzo zaidi, nikawa exposed kwa vitabu, nikawa pia exposed kwa training ya church workers na Bible school. So nikuja maliza Bible school yao 2005, nikatrainiwa pia kama missionary. Hapo ndo mwito wa utume na missionary ilianzia. So nikajikuta tu nina mwito wa kwenda kuhubiri. So by 2008 nilikuwa nishahusika kwa kupanda makanisa sehemu mbalimbali Uganda, Tanzania na Kenya. Kwa ufupi, Tanzania nimekuwa kufikia leo many years. Nafikiri naelekea karibu 12, 13 hapo.
Kwenda tu kuhubiri
Kanisa za Assemblies of God chini ya Bishop anaitwa Mwasawe ndiye aliyenipokea sana Dar es Salaam. Na yeye pia ndiye aliyeniandikia barua ya kwenda kwa Assemblies of God duniani. So by 2016 nilikuwa Marekani Kusini.
South America
Ya, huko nilipata fursa ya kuhubiri na kushuhudia kwa conventions, kuandika vitabu vyangu. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa In the Footsteps of Abraham and Jesus Christ. Kilichapishwa kwa lugha ya Kireno. Kina ushuhuda wangu ndani. Na pia nikahubiri sana kwa vijana na rehabilitation centers kule. Everything iko kwa Facebook yangu. Niliporudi Kenya nikapata pia nafasi ya kuhubiri kwa TV ya KTN ambao nimekuwa na wao mpaka leo hii. KTN TV Home, Command Your Morning.
ile asubuhi.
Yeah. Kuna mzee pale alisikia ushuhuda wangu akaniingiza pale na nisiwe nalipa hata shilingi.
Yaani wewe ni uingie tu upige injili yako.
So nahubiri pale. Nikapata pia nafasi ya kuwa kwa Wings to Fly, Equity Bank Wings to Fly program ya Mombasa kama member. Tuko pale Moi Avenue. Hata wakasikia ushuhuda wangu eti niliachia shule form 1, wakaniweka nisome. Utasoma Masinde.
Wakakwambia sasa wewe kabla uwe board member hapa tunako
Lazima usome. Nimalize form 4. Sasa mwaka ujao nataka nisomee sheria. I want to study international laws. Na I will do it because I'm still young. Mungu amenibariki na familia na watoto na nachunga kanisa sasa hii.
Kanisa liko sehemu gani sasa hivi?
Sasa hii tuko
Unajua kuna marasta labda anaangalia angalia jamaa anavutavuta bangi. Atasema huu ni mwenzetu, acha.
ndio maana leo nimeamua nije nimevaa tu t-shirt. Nisije na suti na matai.
Asema huu ni mwenzetu, wacha niende niangalie hali yake vipi, labda neno lake litafanya niguswe pia nibadilike.
Hakuna future kwa kijana yote aliye chini ya bad peer pressure. Hamna. Unatengezwa na vitu viwili: marafiki unaotembea nao na vitabu unavyovisoma. Hata kama we ni nani leo hii, tajiri, maskini, mwerevu ama nini, usipobadilisha marafiki. Thomas Edison alisema, "Show me your friends and the kind of books you read, nitakuambia utakuwa nini in 5 years to come." So marafiki sio lazima, si lazima uwe nao, na marafiki si kwa ajili ya raha. Ni kwa ajili ya vitu viwili. One, marafiki ni kwa ajili ya kutengezana. They make each other either for worse or good. Number two ni kwa ajili ya destiny ya mtu. Hauwezi ukatembea na mtu na usiwe kama yeye. Nashukuru Mungu kwa Bishop Aaron Kiriga na mke wake walionitoa kwa urafiki. Nakumbuka alichoma picha zangu nyingi sana za ghetto.
Zile ambazo ulikuwa unapiga labda ukivuta bangi.
Alichoma nyingi maana alihofia nikiziangalia kila mara naweza tamani kurudi Misri. So alizifuta zote na akaniweka karibu. Akawa akisafiri kwenda kuhubiri, tunaenda naye. Akaniambia wewe ndo mkalimani, nikawa interpreter wake. Hivyo ndo kipawa cha kuhubiri kikaniingia. Na nikapenda sana mambo ya church.
Kuna watu labda wanakutazama tukimalizia malizia hivi. Jamaa labda ni wale wamezama kabisa katika mambo ya madawa. Yaani anajiuliza, hivi ni kweli mimi naweza nikatoka katika hali hii ya kwangu na nikabadilika hata nikawa mchungaji? Naweza kumshauri vipi?
Nashukuru Mungu kwa taratibu zilizopo za kisayansi, za sayansi inamaanisha hata kihospitali, za serikali pia kutengeneza rehab na nini. Lakini nasema hivi, Mungu asipokusaidia, mfalme alisema hakuna mtu atakusaidia. Injili ya Yesu Kristo ndo mbinu ya kipekee ya kuokoa mtu. Maandiko yanasema tukimtazama Mungu tunaokolewa na kubadilishwa toka level hadi nyingine. Kuna kiwango cha madawa mtu anafikia. Mungu lazima akusaidie. Na Mungu ndiye aliyenisaidia mimi. Yangu ni neema na yangu ni muujiza. Siwezi kusema ni mimi mwenyewe. Ni neema ya Mungu tu ilishuka juu yangu. Haswa kwa ajili ya mbegu ya babangu ya kuhubiri. Mbegu ya mwenye haki haifi. So Mungu aliniokoa mimi na ushuhuda nilionao umeokoa wengi. Hakuna mtu hawezi badilishwa. Hakuna mtu hawezi okoka. Hakuna mtoto hawezi badilishwa. Hamna hata mmoja. Ya kwanza inaanzia na wewe mwenyewe. You must have the will to change.
Ule moyo wa kutaka kubadilika.
Yeah, lazima ufike mahali uwe serious. Uangalie kabisa marafiki zako wote kwa simu, marafiki zako wote mtaani, hakuna hata mmoja anakusaidia. Mwezi saidiana hata kuokoleana 20 bob, isipokuwa madawa kulevya. The first step number one ni kuweka seriousness kwa life yako. Niliweka kando marafiki zangu akina Omari, akina Hassan, akina Musa, akina Kamau wote. Hata wakaanza kuniambia ni wokovu gani huu? Ni Ukristo gani mtu anaachana na marafiki? Ukiangalia ina sound ukweli.
Ni kweli?
Lakini the truth is hata shetani anajua Biblia na hutumia scriptures. Okay? Ningeendelea kwa uhusiano wao na bado naenda church, ningewajoin, ningeachana na church. Niliwaacha kabisa. You must come to a place hata ukiwa shuleni, mtaani hapa, achana na marafiki wako, waandike kwenye karatasi list. Andika wote, wabadilishe. Hiyo ni step number one. Step number one, have that will and determination to change, ukiamini ya kwamba hakuna mtu hawezi kubadilika. Hakuna. As long as uko kwa mochari au hujafariki, uko hai. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri, mbwa aliye hai anafaa kuliko simba aliyefariki. Na yeyote aliyeunganishwa na aliye hai Mungu, bado una uhai wa Mungu, unatumaini.
Amen.
Yeah, there's hope to the living as long as you are joined to the living. You are not dead. So haijalishi ile level uko ya madawa, whether ni bangi, bangi zile zimekomaa, ama ni magushi, ama ni maunga, ama uko kwa level ya heroin, uko kwa level ya kujidunga mpaka hakuna mahali pa kudunga tena. As long as unapumua haujafariki, Mungu anaweza kuchange. Na hakuna mtu hawezi. Kama mimi nilibadilishwa, hakuna mtu hawezi.
Kila mtu anaweza akabadilika.
Leo nimepanda ndege, huwa na hesabu mara 355
355.
Yeah, kuhubiri injili different places.
Itabidi hiyo neema kwanza mimi ni itap.
Chukua in Jesus name.
I receive it in Jesus name.
Francis.
Amen.
Yeah. Hakuna maisha mazuri kama discipline. Ukubali Mungu na uwe discipline. Tuliambiwa shuleni 1996, experience is a good teacher. Nikapitia hiyo experience, nikaacha shule. Nikagundua experience is not a good teacher. Walituenjoy. Experience is a fool's way of learning, a fool's way, a fool's method of learning.
Yaani mtu ambaye ni mjinga anasoma kupitia ile experience yake.
Kila mjinga, mpumbavu hujifunza kwa kiboko na experience na university ya hard knock. Lakini mtoto mwenye hekima hujifunza kwa maagizo. Unavumilia, unasoma. Huwa natamani leo hii ile miaka mama alikuwa anapalilia mashamba ya kahawa Solai, ananiletea shilingi 50, ananiambia tafadhali kanunue kalamu ya fountain pen ile ya wino ile ya kufinya hivi inanyonya, na wino wa flamingo, nunua vitabu za Kasuku, nenda usome, utatusaidia. Hatuna jina, hatuna pesa, sisi si matajiri, lakini soma, utatuinua siku moja. Nilianza kutamani hiyo miaka nikiwa kwa ghetto, na hiyo season ikaisha, siwezi rudisha tena. Hata mama leo nimwambie mami nilipie, haipiti.
Sababu tayari imepita ile miaka ya nyuma.
Nikiona simu yake saa hii ananipigia, lazima kuna kitu nimsaidie, siye tena nisaidie. Niliposhuhudia katika Wings to Fly, nikihubiri kwa wanafunzi wa Wings to Fly pale Methodist University Tononoka, ndo wale manager wakagundua kumbe huyu jamaa hajasoma, ana Kiingereza changu kisafi. Nilipookoka nikatamani kuhubiri, lakini ulimi mzito, naongea lugha ya Sheng, alafu niliacha shule, siwezi pata kazi yote nzuri. So Reverend Aaron, Bishop Aaron alihubiri kutoka kwa Kutoka 23 mstari 25, utamtumikia Bwana Mungu wako naye atakubariki, ataondoa magonjwa kati yako na utaishi siku mingi. So nilienda Kongowea Monday, nikabeba mizigo, sikula kitu Monday mpaka Saturday, nikabeba mizigo, nalipo 20 50 na kusanya, sikuli chapati choma, sikuli kitu chapati surua, sini.
Yaani ukawa umefunga wiki yote hiyo.
Nataka vitu viwili tu kwa Mungu, nitoe Kongowea. Najua niliachia shule form 1, sina ile nafasi tena ya kurudi shule. Babangu na mamangu hawezi niregesha tena shule, hiyo season imeisha. Okay, nimefika season ambayo maisha lazima yanipunish kwa ukaidi wangu nikiwacha shule. So nilijua nishaokoka, Mungu ana uwezo na ana rehema. So nikamlilia, kwa uwezo wako nitoe sokoni. Najua siwezi pata blue collar, white collar job anywhere, lakini nipe chochote kina kola, bora kina thamani. Ya pili, gusa ulimi wangu nizungumze Kiingereza safi, wanaita language command kwa Kizungu, na Kiswahili sanifu. So nikabeba mizigo, maana hakuna kitu cha bure hii dunia. There's no free lunch anywhere. Ukitaka kitu fulani cha thamani lazima ugharamie. So nikabeba mizigo Monday to Saturday, nikapata 350. Nikaenda Kongowea kwa mitumba, nikanunua curtains za blue za church.
Kati
Uliza Bishop Aaron Kiriga anajua. Curtains za blue.
umeamua kununua upeleke kanisani sasa.
Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuweka curtain kwa hiyo church. Ndio ilikuwa imeanza tu. Si lazima uwe na profession nzuri ndio utumikie Mungu. Hiyo hiyo ya Kongowea ya uchukuzi.
Kwa hiyo hii sasa curtain ambazo umezinunua umezipeleka pale kwa mambo mawili.
Nikaweka nitoe kwa soko Mungu.
Nipate language nzuri na pia nitoe kwa soko.
Ehe. Wiki ya pili nikarudi nikanunua ile ya juu. Wiki kwa poa hiyo nikapata 200 bob. So nikanunua ile ya maroon nikaeka. So Bishop Aaron akaja akauliza nani aliweka, akaambiwa ni Masinde, kuja piga magoti hapo. Kwa sababu hii Mungu akubariki, akusaidie, uwe mhubiri wa kimataifa, uende mataifa mengi. So Mungu akanitoa Kongowea.
Na ndio hivyo mpaka wale.
Hapo ndo milango ya kimataifa ilifunguka na kibali cha kipekee. Alafu pia akagusa ulimi wangu. Nakumbuka akasema utakuwa na ulimi wa msomi. Leo nimefundisha kwa ma university, nimeshuhudia kwa mashule, nimeshuhudia kwa mabenki, nimefanya kazi mpaka na Wings to Fly
Na nimesikia ukitaja kwamba kitabu chako cha kwanza kimeandikwa kwa lugha ya Kireno.
kwa Kireno, hiyo ni Portuguese. Nikarudi Kenya 2017 kikatafsiriwa pia kwa Kiingereza. Alafu pia nikaandika cha pili kinaitwa The Hidden Power of Books. Sasa naandika cha tatu kinaitwa My Life, maisha yangu.
Yeah, the real story of my life.
Amen. Wow.
Yeah.
Asante sana mtazamaji, ni Apostle John Masinde, John Peace Masinde ambaye anatupatia ushuhuda wake. Na muda kwetu nao unatupeleka mbio sana. Asante sana kwa wote ambao unasema na sisi ukiwa popote pale. Shukran sana. Timothy kutoka Diani, kuna Sandra kutoka Mombasa, shukran sana. Shukran sana. Kuna mmoja ambaye anauliza swali, anauliza babako mliweza kurudiana kivipi? Labda utamjibu huyo swali tukimaliza, sababu naona muda wako wetu tayari umemalizika.
2005. Nakumbuka niliketi na Bishop Haron Kiriga, alikuwa ananiuliza kila mara, babako yuko? Mamako yuko? Naambia yeye. Kaniambia nataka uende watafute. Nenda utafute baba na mama, waambie pole maisha ambayo uliishi, ukaacha shule, uko hai au hujafariki. Unajua ile miaka simu zilikuwa hakuna. Watu walikuwa wanaenda kwa booth za Telcom, unapiga laini kilia trrr, kila mtu anakimbia hapo anasikiza.
Aende ajue kama ni yeye anapigiwa.
Ni Agnes kuja. So hiyo miaka hiyo. So nakumbuka nilienda kwa mara ya kwanza 2006. So you can imagine from 1998 mpaka 2006.
Miaka 8.
Yeah, ndo nilienda kutana for the first time. Nikakutana na babangu pale Nakuru na mama pia, na walilia sana. Nikaomba msamaha, baba akanibariki na mama, na nikatoka pale hiyo time nikarudi Mombasa na baraka zao.
Amen. Na ndio hivyo hali yako ikawa imebadilika kabisa.
Yeah.
Oh, asante. Naona muda wetu nao umekimbia mbio sana sana sana. Shukran sana. Labda unaweza ukatueleza kanisa lenu liko wapi? Tukimalizia malizia maneno yako ya mwisho, kuna mtu ambaye labda angependa akupigie simu. Najua watu ambao wamezama katika mambo ya madawa sana, hawezi akapigia mtu yoyote, anataka mtu ambaye amepitia pale.
Ni kweli.
Ehe.
Ya, nashukuru Mungu kwa hiyo experience, nimesaidia vijana wengi kwa neema ya Mungu. Nipigie tu, no problem, njoo tuongee. Wazazi wengi pia huniita niongee na watoto wao kote duniani, naongea na wao. Napatikana pale Bamburi Mtambo kwa sasa. Pale Naivas tu. Before fike Naivas kuna kanisa pale inaitwa Faith Global Church.
Ukifika Bamburi sehemu za
Nitakuwa nahubiri pale kesho. Bamburi Mtambo tu, ukitokea pande ya Masters, before ufike Naivas kuna hiyo junction ya kwanza ya left ukielekea SDA. Hapo tu kwa hiyo junction kuna kanisa pale Faith Global Church. Nitakuwa nahubiri pale kesho. Nafundisha somo naita The God of Restoration, Mungu wa uregesho. Njoo pale kuanzia saa 4 asubuhi nitakuwa pale. Namba zangu za simu ni 07 15 504 012, 0715 504 012. Ya Airtel ni 0750 802 888, 0750 802 888.